Nina mambo matatu kwenu muhimu. La kwanza, tukafanye kweli majukumu yetu ya usafi kwenye zile barabara mliopangiwa kufanya usafi, mkafanye kweli, na uondoshaji wa taka, mkatimize kweli majukumu yenu. Please. Na nikiona kuna ulegevu, maana yake natakiwa kuchimba sasa. Nani mwenye kampuni hii? Ilifikia mahali mimi nikaanza kusema, au hizi barabara maeneo haya ambayo ni muhimu sana, tumechoka sasa, kama watu hawafanyi hivyo, tutafute tu tuwape magereza au SUMA JKT wafanye. Nikamwambia hebu fanyeni tathmini, watu wana mikataba yao, mtu aondolewe kwa kutokufanya kazi, lakini tusiwaonee. Kwa hiyo ndio maana mpo, na ningependa muendelee kuwepo, lakini mtimize wajibu wenu. Na mimi niko tayari kufanya kazi na nyie na kuwatia moyo, na mkiona mahali popote mnakwazwa nitafuteni. Jambo la pili, kampuni zenu kwa kweli zipate watu wanaofanana na kufanya usafi. Pale kwangu kwenye kusikiliza kero, wale wafanyakazi wenu wale wakija kulalamika kwamba sisi tunatoka katika kampuni ya usafi, umri wao ni miaka 60, 65, 70, usafi kweli utafanyika? Mwe na vifaa na watu wa kufanya hizo kazi. Jambo la tatu, kila mkandarasi kwenye barabara yake au vikundi, kama we ni mzoa taka, hakikisha una namba ya moja kwa moja ya mkurugenzi wa manispaa husika. Nia yangu ni nini? Kwa maana uko na mtendaji wa mtaa anajua unafanya usafi, mtendaji wa kata na mkurugenzi. Lengo la mpango huu nimesema kuna component ya kudhibiti ufanyaji biashara holela. Nyie ndio mnaofanya kazi kwenye hizo barabara. Kwa nini unapofanya usafi usiseme mkurugenzi, nimewaona watu hapo wamerudi? Pamoja sisi tunafanya usafi, lakini maeneo haya yanaanza kuvamiwa. Tunaona kuna watu wanajenga vibanda, kuna watu wanaanza kujenga kwenye mitaro, kuna watu wako kwenye road reserve. Wewe toa taarifa unayefanya usafi eneo hilo, mwambie mkurugenzi. Tutaanza kusema hivi, anayefanya usafi hapa ni nani? Hakuonekani kama kumefanywa usafi wala nini. Huyu analipwa hela za bure, kumbe unafanya usafi kila siku, kumbe unazoa taka, lakini kuna watu wanaenda wanaharibu. Kwa hiyo na nyie mnao wajibu huo, na hilo ndo nitaka mulibebe, sio tu kusafisha na kutoa taarifa ya eneo unalolifanyia usafi kwamba liko salama, mimi natimiza wajibu wangu, lakini kunaona watu wanakuja kunichafulia hapo, wanarudi kufanya biashara.